Mtu anaangalia mwenzake, ulimuona? Wewe ulimuona? Mimi sikumuona. It means huyo MP yako ulimpigia kura ndiye amefanya upite kwa hii maisha. Ukweli ama si ukweli? Ni ukweli. Wewe unasema Ruto ni president, lakini MPs wako na power kuliko Ruto. Ukweli ama si ukweli? MPs wako na power kuliko Ruto. Saa hii MPs wakidecide vote of no confidence wanatoa Ruto ama watoi? Wanatoa Ruto. Hiyo ni reason why Ruto alipiga tu hesabu kaona MPs wa Kenya majorities wako njaa na wanapenda pesa. Wacha nunue MPs akuwe naye wengi, akileta hata nyumba hata tuuse Kenya, mkono juu. Wewe hujawahi ona MP mtu amesoma, wengine wanasema engineer hadi daktari, hadi wangapi wanataka tujengee wa Kenya nyumba, mkono juu. Ha! Anaangalia nyuma yake. Umejua ni kama darasa masaa watu walikuwa wanasoma, hata mimi mwalimu anaweza kuuliza swali, Wajaluo walitoka wapi? Wajaluo wali come from which direction? Umejua wewe hujui hata direction ya map ya Kenya mahali waliingilia nayo. Unaangalia ule mtu anajuaga social sana, unaangalia nyuma, amebeba mkono ama hajabeba. Ukiangalia kama hajabeba, wewe pia ubebi. Lakini ukiona amecross pande ya B, wewe una cross pande ya B juu juu, hujui. Mwalimu akisema sasa end a point, walikuwa ni north ama south ama wapi, hujui hata mahali north iko. Je, kama hapa ma MPs wa Kenya anaangalia tu wale wanaongeanga sana, akina Babu anasema Babu leo anasema nini, amesupport wapi? Mimi wacha ni support huku. Mwanaume lazima kuwe na stand kwa parliament bwana. Angalia masaa akina Jacob Midiwo, akina John Saitoti, akina the late Kajwang', huyu the late Ukambani, huyu alikuwa senator Mutula Kilonzo. Ulikuwa unaweza take time yako kwa nyumba uweke KCB, wewe useme leo hii parliament iko aje? KBC, I'm sorry, KBC, ujue parliament iko aje. Lakini leo hii unataka kuona nani? Unataka kuona nani kwa parliament? Unataka kuona Isaac Mwaura na watu wajafika hata kwa parliament. Isaac Mwaura yeye amesha kubali. Yeye ajui, ajui, ajui. Ni kama mtoto Mungu mwalimu amempa assignment, ende baba yake akusaidie. Baba sasa ndiye fala hata kuliko mtoto. Unaona? Baba ni fala. Juu mama anashughulika na mambo ya kupika. Anamwambia baba, unisaidie hiyo homework. Baba ni maji. Pelekea mama yako huko. Mama pia anapika. Sasa mama pike nafanyia homework. Ni kama MPs wa Kenya. Sudi yeye akisikia tu hey, hey, hey. Umu uzuri ya Sudi ni moja. Tu balance tu politics. Useme songa songa ngingia kwa no. Uzuri ya Sudi ni moja. Sudi ameshinda naye mama MPs ni moja tu. Wanasema Sudi hajasoma, lakini ingia kwa constituency ya Sudi. Ingia. Development iko hivi. Jaribu peleke mtu kwa parliament hadi professor. Hakuna development utaona kwa ile yako. Development ya professor peleke kwa kitabu. Peleka moja anaitwa lawyer. Maneno mingi ana underperform. Hakuna kitu anatufanyia. Alafu unasikia kama mtu anasema ati MP 2027. 2027 wapi? Bwana wa Kenya. Mtu akishajua kuongea Kiswahili, kuongea Kizungu, anajua kusoma, pigia kura bwana. Pigia mtu kura aende akusaidie. Ulipigia mtu alisoma, amekupeleka wapi? Wengine wanabeba mkono pale kwa parliament. Mizigo. Mizigo. Mtu hata hajawahi ongea. Angalia sasa huyu mama wa CS, huyu anatoka Western. Nakhumicha. Hata mtu akusema tu kweli. Angalia tu hata jina ya mtu peke yake. Una jina yake. Jina yake ukiangalia Nakhumicha hivi, Nakhumicha. Huyu hawezi kuleta development. I'm telling you the truth. Hawezi. Hadi Nakhumicha ameenda anasomesa watu wapi? Wapi? Kwani Waluhya walilaniwa?
Rudia hiyo jina.
Hadi Nakhumicha. Kwani ni Mnigeria? Bwana wa Kenya, tukae serious wana maisha yetu bwana. Tukae serious na maisha ya watoto wetu. Wewe kesho utakufa. Mimi kesho sitakuwa kwa hii dunia. Na nimeacha mtoto ata enjoy maisha.
Sasa hii watoto wasomi.
Right.
Utasoma saa ngapi? Token inalia ting ting ting, mama hana pesa. Sasa hii wengine wanakata bila one month hajaona hata 1000. 1000 haina value. Utaenda wapi?
Ataniachia mimi.
Foreigners ndio wako na kusema hapa Kenya kuliko wa Kenya. JK kwetu. Hata hao JK wako njaa.
Endelea na
Unapata kama yani foreigners, mtu all the way from India amepita countries ngapi ndio afike hapa Kenya? Wewe nani anaweza enda India mguu? Unaweza enda India mguu ama na pikipiki? Uwezi. Nani anaweza enda Sudan mguu? Utamaliza siku ngapi? Unaweza enda lakini bila chakula utakufa kwa barabara. Enda ulize Wajaluo walichukua many days ndio wafike Sudan, wafike hapa Kenya kutoka South Sudan. Alafu leo hii Sudanese anasikia poa kuliko Mkenya. Sudanese anakaa kwa estate huko. Mkenya ameachiwa tu Kibera, Kariobangi, Soweto, Mathare, wapi? Kwa maji. Mkenya anatembea tu hivi, ni kama kesa anakufa. Hata siku hizi pastors wanalia. Target ifiki, sadaka kuna. Hata kitambi walikuwa nayo siku hizi hakuna. Watu wako flat. Watu wako flat ni kama sahani ya mtoto ya shule. Form 1. Hawezi enda ndeko. Utaenda aje na form 4 pale atakupiga kofi hujawahi ona. Wakenya watasikia hapo aje na Muhindi amekasia huko. Unapata Muhindi ametolewa all the way from India to Kenya. Huyu Muhindi ye kazi yake ni kuoperate computer. Mwafrika wewe ndio ulimsaidia juu hiyo computer. Endo ongee na yeye mwambie wewe Muhindi, unalipwa pesa ngapi? Yeye analipwa kama ni kidogo 80,000. Mwafrika color black, nywele ngumu, unalipwa 18,000 surely. Surely wewe ni mwalimu unalipwa 18,000. Mtoto all the way from India to Kenya analipwa 800, 8, hata 80,000. Ameweka gari yake pale. Wewe unatembea mguu mpaka Yesu arudi kama swara. Tulilaniwa. Mimi ningepata tu nafasi siku moja niingie parliament, ningeuliza Wetangula maswali mingi, maswali mingi baya sana. Swali namba moja, Wetangula unasaidia Western watakumbuka na nini? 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 Watakumbuka na nini? Saa hii Wetangula anavutana na nani? Nani na anaitwa Natembeya. Kiasi Natembeya anafanya development. Ni ukweli, mwanaume mwenzake akiona umepea bibi yako mimba, lazima yeye pia akuwe na uchungu na ameshindwa. Western sasa wamekasirika na kina nani? Wetangula. Angalia huyu wa baba Balala. Nani nini si Balala. Huyu alikuwa Ababu Namwamba. Ababu Namwamba. Hapa Kenya community ngapi ninacheza ball? Mbili. Niseme majority 70% community mbili. Jaluo na Mluya. Ababu Namwamba. Ababu Namwamba sasa ndiye mtu ati sijui ni nani. Kwani wale Waluya ni original Mluya kweli? Nakhumicha. Nakhumicha plus na balancing the equation. Nakhumicha plus Ababu Namwamba is equal to what? Failure. Nakhumicha plus Ababu Namwamba ni failure. Nikianza Ababu Namwamba, Waluya wanajua kucheza ball vizuri sana. Hata Ababu Namwamba shike tu mkono moja ya mtu moja apeleke Kenya Premier League hakuna. Lazima uuze samba ndio umpee pesa, mamaka akabaki kama anateseka ndio ufaulu. Hiyo ni maisha gani? Jaribu na Jaluo mwenzangu. Kama unataka kujua ni ngumu, ingia kwa ofisi ya Jaluo, kisungu mingi baba. Inatosana hivi. Hivi. Mimi Jaluo atakuwa na kizungu. Lakini kazi hatakupea. Sikudanganyi. Hatakupea kazi. Hatakupea kazi. Ndio umshinde. Mshinde wewe pia uitwe nani? Ile pride iko pale ni yako. Yaani ndio upate mtu ana bwana anasema kwa hii dunia mimi natambua wangapi? Nani anataka kuongea? Bado ni mapema.
Mimi niko na swali.
Wacha nimalize hiyo, nitasahau hiyo konde. Kwa hii dunia natambua wangapi? Wawili.
Wawili peke yake, watatu pia hapo plan C iko. Ya kwanza anatambua Yesu Kristo. Hey, ye peke yake ndiye alikufa kwa msalaba juu bwani one time nione Mungu. Wewe ungekubali? Wewe ungekubali unaniangalia hapa? Mamaka angekubali kufia wa Kenya? Mamaka angekubali kufia kina Songa Songa? Angesema wacha tu Songa Songa kufe. Kila mtu abebe msalaba yake. Yesu peke yake angekubali, na alikuwa kijana ngapi moja hivi. Akasema wacha niende nikufie wa Kenya. Nikufie ulimwengu. Second to that, Raila Amolo Odinga peke yake alirisk maisha yake kukufia wa Kenya. Bei ya unga irudi chini, bei ya sukari irudi chini, ukuwe na constitution mpya, ukuwe na democracy. We mama yake angekubali upigwe tear gas, upigwe hata vile Raila amewekwa ndani 8 years? Ni one day, one day wewe kuwe binadamu, ukuje na hii kamera ushike. Wakati wa Moi ungekuwa hapa wewe, ungepigwa hizo matako zako kweli kweli. Alafu ndio unaona kama huwezi pea Raila Amolo Odinga respect. Baba yako ako pale, mwambie baba, nimewekwa ndani, nimechoka na hapa ndani, kuja ulale hata siku moja tu, mimi niende nione jua, kama atakubali. Kama unataka kujua baba yako hakupendi, ukisikwa mwambie baba, nimechoka na hapa ndani, fanya hivi kama wewe ni baba yangu kweli, kuja ukae hapa ndani kidogo, mimi niende nione jua, kama atakubali. Kama baba yake atakubali na anasema wewe ni mtoto yake. Raila Amolo Odinga ni baba yako, upende usipende. Yeye ndiye alirisk maisha yake. Juzi juzi karibu apigwe risasi hapa, baada arudi tu kwa barabara. Ni one day one time, wewe pia upate vile unaweza kuweka unga kwa meza. Baba yake alikuwa anaangalia Raila Amolo Odinga kwa barabara, anasema hey, na huyu mzee leo hii anakufa, leo hii anakufa. Sisi tukipigania nchi wanasema sisi ni wezi. Leo hii unga ni 110 juu yetu, juu yetu, na tukidecide kuweka unga juu tena tutaweka, tukudanganyi, tunaweka. Wengine watatoa comment, hatuwezi weka, tunaweka.
Waambie waseme ng'o.
Hey. Sema tu ngui leo hii na kesho mwambie baba weka, tunaweke. Respect Raila Amolo Odinga. Respect baba.